Mambo ya msingi ya kuzingatia unapomaliza mwaka 2024 kwenda 2025. Ufanye nini unapomaliza mwaka 2024 kwenda mwaka 2025? Tuko ukingoni mwa mwaka 2024. Ukingoni kabisa. Nikisema ukingoni maana yake tumebakiwa na siku chache za kumaliza mwaka. Tuna takribani siku 7 tumalize mwaka. Na watu wengi wanapokuwa wanamaliza mwaka, kitu pekee ambacho wanajua ni kuweza kujiratibu kwa ajili ya mwaka 2025. Lakini kuna vitu ambavyo ukikosea vya kiroho, namna ya kujialign spiritually, utajikuta mwaka 2025 unafeli. Angalia watu ambao hawajamwamini Kristo wala sio wa Kristo. Kwenye kipindi kama hiki ni kipindi ambacho kwao wanajipanga kimaalum kabisa kiroho kwa ajili ya mwaka 2025. Maana yake nini? Maana yake kwenye ukingo wa mwaka namna hii tayari wameshajipanga kiroho. Wameenda kwa miungu yao, wameenda kwa waganga wao, na wanafanya mambo kadha wa kadha ili mradi waweze kuumiliki mwaka 2025. Sasa watu wengi ambao wameokoka wanafeli au wanakwama. Na kwa nini wanakwama? Kwa sababu they don't know, hawajui namna ya kuendea mwaka mpya, hawajui nini wafanye ili wawe na fursa za kiungu mwaka 2025. Wewe hautakuwa victim katika jina la Yesu aliye hai, kwa sababu Bwana analo jambo la kusema na wewe. Wewe hautajikwaa katika jina la Yesu. Unapomaliza mwaka, jambo la kwanza, pata muda wa kumsifu na kumshukuru Mungu. Pata muda wa kumsifu na kumshukuru Mungu kwa ajili ya mwaka unaomaliza. Make sure una muda wa kumsifu na kumshukuru Mungu. Angalia ni namna gani Mungu amekutendea mwaka 2024. Angalia namna gani Mungu amekulinda mwaka 2024. Hakikisha unapata muda wa kumwambia Bwana wastahili. Sio kwa sababu ninaendaga kwenye hospitali bora, sio kwa sababu ninakulaga lishe bora, sio kwa sababu nina mume mzuri, sio kwa sababu nina mabodyguard, sio kwa sababu nina walinzi getini na ndio maana nimekuwa na afya. No. So pata muda wa kumwambia Yesu asante, ni kwa sababu ya mkono wako. Sema amen kama unanielewa. Paza amen kama unanielewa. Kwenye Thesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 17 na 18 anasema shukuruni kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwetu katika Kristo Yesu. Mstari wa 17 anasema ombeni bila kukoma. Mstari wa 18 shukuruni kwa kila jambo, shukuruni kwa kila jambo. So you can go through details. Unaweza ukapitia kila kitu ambacho Mungu amekutendea. Maandiko yanasema kwa kila jambo, mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mwezi wa tatu, mwezi wa nne, mwezi wa tano, mwezi wa sita, mwezi wa saba, mwezi wa nane, mwezi wa tisa, mwezi wa 10, mwezi wa 11, mpaka mwezi huu wa 12. Kuna namna Mungu amekulinda, kuna namna Mungu amekulisha, kuna namna Mungu amekuvisha, kuna namna Mungu alikupa fedha, kuna namna Mungu alikusaidia. Listen to me. Nenda kwa Mungu kwa moyo wa shukrani. Sema amen. Jambo la kwanza, hakikisha unakuwa na nafasi ya kumsifu na kumshukuru Mungu. Zaburi ya 119 mstari wa 175. Zaburi ya 119 mstari wa 175. Nafsi yangu na iishi ipate kukusifu. Nafsi yangu na iishi. Kila unapopata nafasi ya kuishi ni kwa sababu ya kusifu. So when you praise God, you add another chance to live. Unaongeza sababu nyingine ya kuendelea kuishi. Watu wengi kwa nini maisha yao yanakatizwa? Kwa sababu hawana nafasi ya kumsifu Mungu kwa vile Mungu anavyowatendea. So every moment Mungu anapokupa nafasi ya kuishi kwenye biashara, anakupa nafasi ya kuishi kwenye ndoa, anakupa nafasi ya kuexcel kwenye masomo, maana yake anakupa sababu ya kuendelea kumsifu. Paza imani kama unanielewa. So angalia kila kitu.
Ambacho Mungu amekutendea, create a reason for you to praise him. Tengeneza sababu ya wewe kumsifu. Kwa hiyo usije ukakaa ukasema ni kwa sababu ya elimu yangu, ukasema ni kwa sababu ninajua kuongea vizuri, ni kwa sababu nina connection nzuri. Mara zote ukiona Mungu amefanya kitu, tengeneza sababu ya kumsifu yeye. Sema amen kama unanielewa. Sema amen kama unanielewa. Unapomaliza mwaka, jambo la kwanza, pata muda wa kumsifu na kumshukuru Mungu. Pata muda wa kumsifu na kumshukuru Mungu. Jambo la pili, tengeneza muda wa kutathmini maisha yako. Tengeneza muda wa kutathmini maisha yako. Angalia ni wapi ulishinda na kwa nini ulishinda. Angalia ni wapi ulifanikiwa na kwa nini ulifanikiwa. So unapopitia mambo yako ambayo Mungu amekufanikisha, aliyokufanya upige hatua, anza kupiga hesabu ni namna gani hapa Mungu alinisaidia. Watu wengi waliookoka hawana muda wa kutathmini, hawana muda wa kupitia vitu ambavyo Mungu amewafanyia na aliwafanyia kwa sababu gani. Kuna mahali Mungu alikuvusha kwa sababu uliomba sana. So unajua ninapoelekea mwaka unaofuata lazima niongeze maombi, kwa sababu kama maombi yalinivusha pale, maana yake natakiwa niongeze tena. Kama kuna mahali ulivushwa kwa sababu ya sadaka, maana yake unajua mwakani natakiwa nifanye kwa ubora zaidi. Kama ulivushwa kwa sababu ulisaidia watoto yatima, maana yake kuna mahali unasema nitaongeza zaidi kuwasaidia watu. Kama ulivushwa kwa sababu ya kusaidia watu ambao wana mahitaji, okay, unajua mwakani nitafanya zaidi. Pia pitia mambo ambayo uliferi. Angalia ni wapi uliferi. Acha kulaumu watu. Watu wengi wanapokuwa wanafanya tathmini wakagundua wameferi, wanatafuta nani wa kumlaumu, wanatafuta nani wa kumlalamikia. Akiangalia ndoa yake ilifeli, anaanza kutafuta nani wa kumlaumu. Anaanza kutengeneza, inawezekana ni baba fulani, inawezekana ni mama fulani, inawezekana ni kaka fulani, inawezekana ni dada fulani. Go through your life and evaluate yourself positively. Angalia ni wapi wewe mwenyewe uliachia mlango wazi, adui akaingia. Angalia ni wapi ambapo ulifungua mlango wazi, watesi wakaingia. Angalia ni wapi uliacha mlango wazi, ukafeli kibiashara. Angalia, sometimes ni kwa sababu uliwaweka ndugu kwenye biashara, that's why ulifeli. So go through it. Kuna sababu za kufaulu, kuna sababu za kufeli, na maandiko yanatutaka tujitafakari kila nyakati. Sema amen. Sema amen. Kwenye kitabu cha Zaburi ya 77 mstari wa 11 na 12. Zaburi ya 77 mstari wa 11 na 12. Anasema, nitayakumbuka matendo ya Bwana, naam nitayakumbuka maajabu ya kale. Pia nitaitafakari kazi yako yote, nitaziwaza habari za matendo yako. Pia nitaitafakari kazi yako. Anasema nitaitafakari. So atapata muda wa kumeditate, kuangalia ni kitu gani ambacho kilinifanya nipite hapa, kitu gani ambacho kilinifanya nipenye hapa. So you go through. After going through, unaanza kujua ile kazi nilifanikiwa kwa sababu hii. Kwa hiyo mwakani niongeze bidii kwenye biashara. Nilikuwa naamka saa 3 asubuhi ninapoenda kwenye biashara, nitaanza kuamka saa 11 asubuhi. Wangapi wananielewa ninachoongea? So anza kufanya evaluation. Kuna mahali ulipunguza maombi, kuna mahali ulipunguza fasting, kuna mahali ulipunguza kitu gani? Anza kufanya evaluation. Go through your life, go through your business. Anza kupitia biashara yako. Je, mazingira ya biashara yako sio mazuri na ndio maana biashara yako inafeli? Au angalia, je, uliyemweka pale kwenye biashara ni ndugu yako, kwa hiyo unashindwa kumfire kwa sababu anaharibu biashara na unaogopa kumfukuza kwa sababu ni ndugu yako. Angalia ni kitu gani kinachokwamisha maisha yako, kitu gani kinakwamisha biashara yako, kitu gani kinakwamisha ndoa yako. Anza kutafakari. Maandiko yanasema, Daudi anasema, nitaitafakari kazi yako yote. Nitaitafakari kazi yako yote, sio kwenye eneo moja tu, kwenye biashara nitaitafakari. Nitaitafakari kwenye huduma, ni wapi ambapo nilirise vizuri alafu kuna mahali nikapungua. Angalia ni wapi ambapo nilifanya vizuri na wapi ambapo nilifeli.
So kwenye mwisho wa mwaka Mungu anakupa nafasi ya kufanya evaluation ya mahali ambapo unaelekea. Anakupa nafasi ya kufanya evaluation ni wapi unaenda kibiashara. Anakupa nafasi ya kufanya evaluation ni wapi unaelekea kwenye huduma yako, ni wapi unaelekea kimasomo, ni wapi unaelekea kwenye connection ulizonazo. Kuna marafiki wangapi uliwapoteza na kwa nini uliwapoteza? Sometimes ni kwa sababu ya mdomo wako. So unaangalia ni wangapi ambao nimewapoteza. Je, niliwapoteza kwa sababu nilistahili kuwapoteza au nimewapoteza kwa sababu kuna wakati niliwasema vibaya? So you evaluate yourself. Unajitathmini mwenyewe, na kwa kadiri ambavyo unajitathmini ndivyo ambavyo unajipa nafasi kubwa ya kuwa na ushindi kwenye mwaka unaoendea. Paza amen kama unanielewa. Paza amen kama unanielewa. Daudi anasema nitaitafakari kazi yako yote, nitaziwaza habari za matendo yako. Nitaziwaza. Pata muda wa kuwaza. Ukiwa umeokoka, pata muda wa kufanya nini? Wa kuwaza. Usiwe na muda tu wa kukurupuka. Walokole wengi wana tabia ya kukurupuka, na ndio maana mambo yao yanafeli. Hawana muda wa kuwaza. Unapopata muda wa kuwaza, una broaden your mind, una broaden your thinking, una broaden your business. Kabla biashara yako haijawa kubwa, ni pale ambapo umeiwaza kwanza kwa ukubwa. When you think about your business, you are broadening your business. Unaiongezea mipaka biashara yako. Sema amen kama unanielewa. Daudi anasema nitaiwaza habari ya matendo yako. Okay. Kwenye Zaburi ya 48 mstari wa 8 na wa 9. Zaburi ya 48 mstari wa 8 na wa 9. Anasema kama tulivyosikia ndivyo tulivyoona katika mji wa Bwana wa majeshi, mji wa Mungu wetu. Mungu ataufanya imara hata milele. Tumezitafakari fadhili zako, e Bwana, katikati ya hekalu lako. Tumezitafakari fadhili zako. So kama kuna failure, maana yake utapata muda wa kutafakari kwa nini nilifeli. Daudi anasema kwa sababu niliziona fadhili za Bwana. Anasema I got a time to meditate on the mercies of God. Kwa nini Mungu hapa alinisaidia? Kwa nini hapa Mungu alituma msaada wake? Kuna mahali ulikosa msaada wa Bwana. Angalia why nilikosa msaada wa Bwana. Daudi anasema nitazitafakari fadhili zako. Anasema nitatafakari kwa nini nilifanikiwa, kwa nini pale nilitoboa. So when you get a time to think, to meditate, kuna kitu Mungu atakusemesha. Pale ulifanikiwa kwa sababu ulifanya 1 2 3. Watu wengi wamekosa muda wa kutafakari. Hawana muda wa kutafakari, na ndio maana wanaingia mwakani kama ni watu wasio na ufahamu. Watu ambao ni wa kiroho, mwaka huu wanatafakari kitu gani niongeze. Hawajaokoka wengine wanatafakari niongeze kitu gani? Kwa nini pale kwenye biashara nilifanikiwa? Kwa nini pale nilifeli? Kwa nini pale nilitoboa? They have got time to think. Ukiwa umeokoka, hakikisha una muda wa kutafakari. Paza amen kama unanielewa. Paza amen kama unanielewa. Jambo la tatu, pata muda wa kupanga mambo unayotarajia kuyafanya mwaka 2025 au mwaka unaofuata. Pata muda wa kupanga mambo unayotarajia kuyafanya kwa mwaka 2025. Ayubu 22 mstari wa Ayubu sura 22 mstari wa 27 na 28. Ayubu sura 22 27 mpaka 28. Anasema utamwomba yeye naye atakusikia, nawe utazitimiliza nadhiri zako. Alright. Mstari wa 28. Nawe utakusudia neno nalo litathibitika, na mwangaza utaziangazia njia zako. Nawe utakusudia neno. Anasema nawe utapanga mambo, utakusudia kwamba mwaka 2025 nataka kwenye biashara niwe na mafanikio ya kiwango hiki. Mwaka 2025 kwenye mambo ya kiuchumi nataka niongezeke mpaka hapa. Mwaka 2025 kwenye ndoa yangu nataka nifanikiwe kwa kiwango hiki. Mahusiano yangu na mume wangu yaongezeke. Mahusiano yangu mazuri na watoto wangu yaongezeke. Na ili kuongezeka nitafanya jambo 1, 2, 3. Maandiko yanasema utakusudia. So you write down. You purpose in your heart and you write down about the coming year. Unaandika kitu Gani unataka ukione kwa mwaka 2025 kwenye biashara yako? Unataka uone nini kwenye ndoa yako kwa mwaka 2025? Unataka uone nini kwenye connection zako za kibiashara kwa mwaka 2025? Kama connection zako zilikuwa chache, kwa mwaka 2025 lazima uwe na muda wa kuplan ya kwamba kwa mwaka ninaouendea nataka nione kitu fulani kinatokea. Paza amen kama unanielewa. Paza amen kama unanielewa. Maandiko yanasema utakusudia jambo nalo litafanya nini? Litathibitika. Alafu sikiliza, wakati umeshakusudia na Bwana amethibitisha, maandiko yanasema mwanga utaziangazia njia zako. Kwa hiyo ukiona mwaka 2025 hauna mwanga, hauna mwanga kibiashara, hauna mwanga kwenye ndoa, hauna mwanga kwenye elimu yako, hauna mwanga kwenye mahusiano yako, maana yake ulikosa muda wa kupanga, ulikosa muda wa kukusudia. Maandiko yanasema utakusudia jambo nalo litathibitika. Anasema naam, baada ya kukusudia anasema mwanga utaziangazia njia zako. Maana yake kuna vitu ambavyo utafeli kwa sababu umekosa kukusudia, umekosa kupanga. Unatakiwa uweke ratiba yako. Ndani ya miezi mitatu ya kwanza ya mwaka nataka niwe nimefanikiwa kwa kiwango hiki. Ndani ya miezi mitatu ya pili nataka niwe nimefanikiwa kiwango hiki. Ndani ya miezi mitatu ya tatu natakiwa niwe nimefanikiwa kiasi hiki. So you plan for the year. Arrange and plan for the coming year. Ndani ya hizi siku ambazo zimebaki, make sure you have a new diary. Una diary mpya na unaandika nini unataka ufanye kwa mwaka 2025. Nataka nifanye biashara ya kiwango gani? Nataka niwe na ndoa ya namna gani? Write it down and go after it. Angalia what it take for my marriage to become the best marriage. What it take for my business to become the best business. Unaangalia na unaandika chini, nataka biashara yangu ifanikiwe kwa kiwango hiki. You write it down. Na ili nifanikiwe, nitakiwa nifanye jambo moja, mbili, tatu. Kwenye ndoa nitafanya moja, mbili, tatu. Mwaka ujao nataka niongeze kiwango changu cha elimu. Nimesoma masters, nataka nisome PhD. Okay, nitafanya moja, mbili, tatu ili nipate ada ya kuweza kusoma PhD. Ndaongeza kiwango changu cha elimu, ndaongeza connection zangu za biashara. Ndaongezaje? Ndahudhuria masoko mbalimbali, ndahudhuria warsha mbalimbali, ndahudhuria workshop mbalimbali ili kuweza kutanua mipaka ya biashara yangu. So make sure you plan for the coming year. Paza amen kama unanielewa. Paza amen kama unanielewa. Maandiko yanasema kwa kadiri utakavyokuwa unapanga, anasema ndivyo mwanga utakavyoziangazia njia zako. So the light come as you plan. The light for the coming year will come as you plan. The light in your business will come as you plan. The more you plan, the light will come. The more you plan, the light will come. Paza imani kama unanielewa. Kwa kadiri unavyopanga ndivyo unavyopata mwanga. Ndivyo unavyo, mwezi wa 6 ndakuwa nimeoa. So you plan, you strategize for the year. Unaweka mkakati. Ndahakikisha kila mwezi nawekeza milioni 1. Ndani ya miezi 6 nitakuwa na milioni 6 ambayo hii itanisaidia kwenye hatua za awali za kuelekea kwenye ndoa. Wangapi wamenielewa ninachoongea? Achana na yale mambo ya kukurupuka. Umeingia mwaka mpya. Unajua mwaka huu kama ningeoa hivi. Unajua mwaka huu kama ningefungua biashara hivi. No. Maandiko yanasema plan, strategize. Paza amen. Paza amen. Hallelujah. Jambo la 4, wekeza muda wako katika kuomba. Wekeza muda wako katika kuomba. Wekeza muda wako katika kuomba. Thesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 17. Thesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 17. Ombeni bila kukoma. Make sure you pray. After strategizing, make sure you get a time to pray. Engage fasting for the coming year. Weka muda wa kuomba na kufunga kwa ajili ya mwaka unaoendea. Nataka nione nuru. Nataka nione matendo makubwa ya Bwana. Make sure you pray. Kupanga haitoshi. Kupata muda wa kuwaza, kutafakari, kuanza kufikiri kuhusu mwakani haitoshi. Wakati wewe wengine wanapanga, wanaongeza na miungu yao juu, wanatoa na kafara.
Make sure unafanya nini? Unaomba. Wangapi wananielewa ninachoongea? Maandiko yanasema ombeni bila kukoma. Ombeni bila kukoma. Kwa nini unatakiwa kuomba? Naomba nikukimbize nazungumza vitu vichache. Kwa nini unatakiwa kuomba mwisho wa mwaka? Jambo la kwanza, kwa sababu ni wakati ambao watu wakuu wanaangamizwa na viti vya ukuu vinatwaliwa. Kwa nini unatakiwa kuomba inapofika mwisho wa mwaka? Ni kwa sababu ni wakati ambao watu wakuu wanaangamizwa na viti vya ukuu vinatwaliwa. Watu wakuu kwenye biashara wanaangamizwa. Watu wakuu kwenye huduma wanaangamizwa. Watu wakuu kwenye maeneo mbalimbali wanaangamizwa. So you need to pray. Ngoja nikuonyeshe kitu kimoja. Mambo ya Nyakati wa Pili sura 24 mstari wa 23 na 24. Mambo ya Pili ya Nyakati sura ya 24 mstari wa 23 na 24. Sura ya 24, 23 na 24. Anasema ikawa mwisho wa mwaka, wakakwea juu yake jeshi la Washami, wakafika Yuda na Yerusalemu, wakawaangamiza wakuu wa watu wote miongoni mwa watu. Listen, waliangamiza watu gani? Watu wakuu wote miongoni mwa watu. Maandiko hayajasema walienda kwa watu maskini. Maandiko hayajasema walienda kwa watu wenye ndoa mbovu. Maandiko hayajasema walienda kwa watu dhaifu. Maandiko yanasema waliendewa watu ambao walionekana ni strong. Alafu maandiko yanasema wakaangamizwa wote. Wangapi wananielewa ninachoongea? Wakaangamizwa wote miongoni mwa watu. Wakamleta mfalme wa Dameski nyara zao zote. Maana wakaja jeshi la Washami watu haba. Bwana akatia mikononi mwao jeshi kubwa mno, kwa sababu wamemwacha Bwana Mungu wa baba zao. Hivyo wakamfanyia Yoashi hukumu. Imagine watu ambao walikuwa ni wakuu wote wanaangamizwa. Waliangamizwa wakati gani? Maandiko yanasema mwisho wa mwaka. Sema mwisho wa mwaka. Sema mwisho wa mwaka. Sema mwisho wa mwaka. Shetani anatafutaga biashara za watu mwisho wa mwaka. Anasema mwakani hii biashara haitaendelea. Anasema mwakani hii ndoa haitaendelea. Anasema huyu jamaa kwenye hii ofisi mwakani atatoboa. Anasema mwakani hii kampuni lazima itakufa. Anasema mwakani huyu jamaa aliyekuwa na excel ataanguka. Listen to me. The enemy is planning for your downfall at the end of the year. Tunapofika ukingo wa mwisho wa mwaka, shetani anatafuta nani amtoe kafara. Anatafuta biashara ipi ianguke. Maandiko yanasema wakaangamizwa watu wakuu wote miongoni mwa watu. Watu wakuu wote. Kama wewe ndo una ukuu kwenye familia yako, shetani anakuja kwa ajili yako. Anasema I will kill you. Nitaharibu biashara yako. Na ndio maana unaweza kukuta kuna mtu mmoja tu amechanua kwenye familia, amefanikiwa kwenye familia, na huyo huyo mmoja shetani anamuinda. Huyo huyo mmoja magonjwa anamshambulia. Huyo huyo mmoja watu wanamwataka. Why? Kwa nini watu wanamwataka? Kwa sababu kutokea huko ndiko nuru inakotokea ya familia. Amebeba ukuu juu yake. Maandiko yanasema ilipofika mwisho wa mwaka, Washami wakaingia, na hawakutafuta watu wa kawaida, walitafuta watu wakuu tu. Katika jina la Yesu hautapatikana katikati yao. Watakapokuwa wanakutafuta wakuangamize, hawatakupata kwa jina la Yesu. Nasema tena, watakapotafuta waangamize nafsi yako, nasema hawatakupata katika jina la Yesu. Watakapolitafuta jina lako ili walifute kwenye familia, nasema hawatalipata kwa jina la Yesu. Watakapotafuta biashara yako ili waiondoe, nasema hivi, hawatakupata kwa jina la Yesu. Watakapotafuta mmoja kwenye familia yako ili wamuondoe, nasema hawatawapata kwa jina la Yesu aliye hai. Katika jina la Yesu hawatakupata. Kwa jina la Yesu hawatakupata. Paza amen kwa jina la Yesu. Mwishoni mwa mwaka, maana anasema jeshi la Washamu likaenda kushambulia. Mwishoni mwa mwaka, mwishoni mwa mwaka, mwishoni mwa mwaka. Jambo la pili, kwa nini unatakiwa uombe? Ili kuelekeza moyo wako kudaka mawazo ya Mungu kwa mwaka mpya. Ili kuelekeza moyo wako kudaka Mawazo mapya kutoka kwa Mungu kwa mwaka mpya. Kuna mawazo ambayo Mungu anayo kwa ajili yako for the coming year. Kuna mawazo ambayo Mungu ameyapanga kwa ajili ya biashara yako. Maandiko yanasema, nayajua mawazo ninayowawazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo yaliyo mema na ya amani. Yeremia 29:11. Nayajua mawazo ninayoiwazia biashara yako, asema Bwana. Nayajua mawazo ninayoiwazia ndoa yako, asema Bwana. Ni mawazo yaliyo mema na ya amani. So there are plans of God. Kuna mipango ambayo Mungu anayo kwa ajili yako, na unahitaji uwe na uwezo wa kuyadaka hayo mawazo. So in the place of prayer, kwenye mahali pa maombi ndipo ambapo Mungu ataanza kukusemesha kwa habari ya mwaka unaoendea. Ataanza kukusemesha kwa habari ya biashara yako kwa mwaka unaoendea. Ataanza kukusemesha kwa habari ya ndoa yako kwa mwaka unaoendea. So you need to hear the thoughts of God concerning the coming year. You need to incline your ear in your prayer. Unahitaji kuliinamisha sikio lako kwenye mahali pa maombi. The more you stay in the place of prayer, ndivyo Mungu anavyozungumza na wewe, anavyosema na wewe. I'm taking you to this place. Mwakani nitaifanikisha biashara yako, nitakupa connection 1 2 3. Watu fulani watatoka sehemu fulani, watakuja kukusaidia, watakusaidia kwenye biashara, watakusaidia kwenye huduma, watakusaidia kwenye ndoa. 1 2 3 will happen. Always God speaks in the place of prayer. Kwenye mahali pa maombi ndipo ambapo Mungu anakupa mawazo, anakupa mifumo, anakupa mikakati mipya kwa ajili ya mwaka unaoendea. Adui zako wana mikakati yao, lakini Mungu naye ana mkakati kwa ajili yako, na unahitaji ujue mkakati wa Mungu ili uweze kushinda mkakati wa adui zako. Paza amen. Paza amen. Unahitaji kujua mkakati wa Mungu ili kuweza kushinda mikakati ya adui zako. Paza amen kwa jina la Yesu. Paza amen kwa jina la Yesu. Kwa nini uombe mwisho wa mwaka? Tutaendelea kesho katika jina la Yesu. Simama mahali.